Wote walioongea mambo mbalimbali, sera za chama chetu, kuanzia mwenyekiti wangu wa kata hii alipofungua mkutano wetu wa kampeni na waliofuata, wameongea vizuri sana, wameongea sera za Chama cha Mapinduzi. Lakini la pili niwapongeze wasanii. Wasanii wetu wameimba vizuri, wameimba mashairi mazuri, mashairi yaliyojaa lugha na baraka za kiungwana, mashairi yenye kuhamasisha Watanzania, yenye kuhamasisha wananchi wa Mafia, yenye kuhamasisha wananchi wa Baleni, yenye kuhamasisha wananchi wa Kungwi ifikapo tarehe 29 Oktoba kwenda kukichagua Chama cha Mapinduzi, kwa maana kumchagua Daktari Samia Suluhu Hassan, kumchagua ndugu yetu Kiwes Omari Juma Kipanga na kumchagua ndugu yangu Bwana Chato. Kwa hiyo niwapongeze sana wasanii, mmefanya vizuri, Mungu awabariki sana. Lakini ndugu zangu, mkutano huu ni mkutano wa kampeni wa Chama cha Mapinduzi. Na ndugu zangu, mikutano ya kampeni ipo kwa mujibu wa sheria. Kila wakati wa uchaguzi ukifika, vyama vinavyoushiriki uchaguzi ule vinapata nafasi ya kwenda kwa Watanzania, zinapata nafasi ya kwenda kwa wananchi, kwenda kueleza sera zao, ili wananchi kwa ujumla wake waweze kusikiliza sera za vyama vya siasa vinavyoshiriki uchaguzi ule, ili wananchi ikifika wakati wa kupiga kura waende kuchagua chama ambacho wameona, wamesikia kwamba sera zake zinaweza zikawa nyenzo muhimu ya utatuzi wa matatizo yanayowazunguka. Kwa leo Chama cha Mapinduzi tumekuja kuzungumza nanyi ndugu zetu, kuja kueleza sera za Chama cha Mapinduzi, kuja kueleza ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Mwenezi ameeleza kwa upana kazi kubwa ambayo imefanywa na Mheshimiwa mbunge Kiwes Omari Kipanga kwa miaka 5 iliyopita. Mwenezi ambaye pia ni meneja wetu kampeni ameeleza kazi nzuri iliyofanywa na Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kipindi cha miaka 5 iliyopita. Tunategemea miaka 5 ijayo, miaka 5 ijayo yatafanyika makubwa zaidi kuliko yaliyofanywa kwa kipindi cha miaka 5 iliyopita. Shabaha ya Chama cha Mapinduzi, shabaha ya Chama cha Mapinduzi na ndio sera za Chama cha Mapinduzi kuhakikisha Watanzania wanapata sehemu salama ya kuishi. Jambo la kwanza kubwa ambalo ni sera ya msingi ya chama chenu, Chama cha Mapinduzi, ni kuhakikisha tunaenzi uhuru wa taifa hili uliopiganiwa na wazee wetu wa chama cha Tanganyika National Union, chama cha TANU. Heshima ya CCM, sera za CCM ni kuhakikisha tunalinda uhuru wetu uliopiganiwa na viongozi wa ASP waliofanya mapinduzi matukufu Zanzibar ili kuleta heshima kwa mkwezi na mvuvi wa Zanzibar. Sera za Chama cha Mapinduzi ni kuhakikisha kila Mtanzania anakuwa mzalendo wa dhati wa kulinda uhuru wa taifa linaloitwa Tanzania. Sera Kuhakikisha amani na utulivu katika taifa letu unaendelezwa, na yoyote yule kwa namna moja ama nyingine anayetaka kuchafua amani ya taifa hili lazima ashughulikiwe, ili wananchi hawa wapate kuishi sehemu salama, amani na utulivu ikiwa ndio nyenzo ya maendeleo yao. Ndugu zanguni, Chama cha Mapinduzi katika sera zake tunasema amani na utulivu ndiyo nyenzo ya maendeleo. Amani na utulivu ndiyo nyenzo ya uchamungu kwa wale wa Tanzania wanaomwamini Mwenyezi Mungu. Katika sera za CCM tunasema ili watu waende shambani kulima lazima kuwe na amani na utulivu. Ili watu waende viwandani kufanya kazi lazima kuwe na amani na utulivu. Ili watoto waende mashuleni lazima kuwe na amani na utulivu. Ili tuweze kutekeleza sera ya kuongeza idadi ya watu duniani lazima kwanza kuwe na amani na utulivu. Sera ya CCM tunaamini kwamba nyenzo ya maendeleo ya mwanadamu, nyenzo ya maendeleo ya Tanzania ni amani na utulivu katika taifa letu. Ndugu zangu, nikuhakikishieni kwa kuwa Chama cha Mapinduzi ndicho kinachoongoza dola tangu uhuru wa taifa letu, tutaendelea kuilinda, tutaendelea kusimamia na kuhakikisha taifa letu linabaki kuwa taifa salama na watu wanaishi katika ardhi iliyo salama, ili jamii ya Watanzania waweze katika nyenzo mbalimbali za uchumi waweze kutumia amani na utulivu kujiletea maendeleo yao, maendeleo ya familia zao. Sera ya Chama cha Mapinduzi, ndugu zangu, tunataka kuhakikisha Watanzania tunakuwa wamoja. Nanyi mnakumbuka vizuri baba yetu wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na nyinyi mnakumbuka vizuri mzee wetu marehemu Abeid Amani Karume. Wote kwa pamoja kauli mbiu yao baada ya uhuru na baada ya mapinduzi ya Zanzibar na baada ya kuungana kwa nchi mbili ni kuhakikisha umoja, utulivu, mshikamano wa Watanzania kama taifa. Na kwa pamoja walipiga vita ukabila, na kwa pamoja walipiga vita umkoa, na kwa pamoja walipiga vita udini. Watanzania tukatengeneza taifa lenye sera kwamba taifa letu halina dini, isipokuwa kila Mtanzania anaamini dini anayotaka. Nyenzo ya hoja hii, nyenzo ya sera hii ni kuhakikisha Watanzania wanaishi kwa amani na utulivu ndani ya taifa lao. Kwa hiyo nikusisitizeni, nikwambieni ndugu zangu Wakungwi, Chama cha Mapinduzi kitaendelea kuwa kulifanya taifa hili kuwa la amani. Chama cha Mapinduzi itaendelea kuwafanya Watanzania kuwa wamoja. Chama cha Mapinduzi wataendelea kuifanya taifa letu ni taifa la watu wenye kuheshimiana, watu wenye kuthaminiana, watu wenye kupendana, watu wenye kujaliana, watu wenye kutekeleza mambo yao kwa pamoja kwa heshima ya taifa lao. CCM oye! CCM oye! Ndugu zanguni, tuna hakika basi shaka Daktari Samia Suluhu Hassan amefanya makubwa sana miaka 5 iliyopita. Daktari Samia Suluhu Hassan ni kiongozi anayepaswa kupewa heshima kubwa na Watanzania. Ni kiongozi wa mwanzo mwanamama ambaye alikuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Baada ya uchaguzi wa mwaka 2020, rais wake marehemu John Pombe Joseph Magufuli akafariki dunia. Alipofariki dunia, kwa mujibu wa katiba, ikatakiwa makamu wake ndio aje kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa katiba. Watanzania wengi Aliongoza taifa katika kipindi kigumu cha kuondokewa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, nyinyi ni mashahidi. Mama Samia ameipokea nchi katika mtikisiko wa kuondokewa na rais wetu, lakini mama jasiri, mama mzalendo, mama mnyenyekevu, mama mpole amelisimamia taifa letu na ametekeleza miradi yote ya mtangulizi wake ndugu John Pombe Joseph Magufuli. Na ndio maana Daktari Samia baada ya kufa Mheshimiwa Magufuli akaja na neno kazi inaendelea. Kauli mbiu ya kazi inaendelea ni ya kuondoa hofu wa Tanzania watambue majukumu, kazi zilizofanywa na Comrade Magufuli zinakwenda kutekelezwa. Kwa sababu kazi tu, akaja na kauli mbiu ya kazi zinaendelea. Ndugu zanguni, wananchi wa Kungwi, kuna maeneo ambayo watu hawakuamini kwamba Daktari Samia anaweza akayabeba mambo makubwa, miradi ya kimkakati, kwamba angeweza kuibeba na ikakamilika. Na naomba nizungumze. Mradi wa kwanza ni mradi wa Stiegler's Gorge, Stigo au bwawa la Mwalimu Nyerere kufua umeme pale Rufiji. Mradi ule ulikuwa unagharimu zaidi ya trilioni 6.5 wakati mradi ule unaandaliwa kutekelezwa. Rais Magufuli anaondoka, mradi wa bwawa la Mwalimu kuzalisha umeme ulikuwa umefika asilimia 21. Anaachiwa mradi mkubwa wa trilioni 6.5 Daktari Samia Suluhu Hassan, asilimia 21 tu ndio ulikuwa umefikia kujengwa kwa mradi huu. Mradi wa kwanza. Mradi wa pili ni standard gauge, reli ya treni ziendazo kasi. Mradi huo ulikuwa na gharimu wakati ule trilioni 7.3. Mradi wa tatu ni daraja la Busisi. Nikwambieni ndugu zangu Wabaleni, nikwambieni ndugu zangu Wakungwi, bwawa la Mwalimu Nyerere limeshakamilika kwa asilimia 99. Katika mashine 8 imekamilika mashine moja, wakati wote itakamilika na tutazalisha umeme megawati 2115. Tukizalisha umeme megawati 2115, tafasiri yake tutakuwa na umeme wa uhakika wa ndani, lakini pia tutakuwa na umeme wa kuuza nje, taifa letu lipate mapato kupitia mradi wa bwawa la kuzalisha umeme. Lakini kwa ndugu zangu wa Mafia, bwawa la Mwalimu Nyerere haitotuacha patupu. Nikwambieni, tayari njia ya kuleta umeme imeshachorwa katika kisiwa chetu cha Mafia, na tayari wataalamu wameshakuja. Tutautoa umeme kiasi, utaingia Mafia. Wakati wowote ule tutaepukana na majenereta. Tunategemea tutakapoingia umeme wa gridi ya taifa Mafia, matatizo ya kusema laini ya vijijini umeme shida, laini ya mjini umeme shida yataondoka, kwa sababu umeme utakaoingia ni wa gridi ya taifa. Wananchi wa vijijini na mijini wote watapata umeme wa gridi ya taifa. Tunategemea miaka 5 ya Comrade QS Omari Juma Kipanga, iwapo mradi utakuwa umeanza uzalishaji, basi umeme wa gridi ya taifa utaingia katika kisiwa chetu cha Mafia, na njia ya kupita umeme tayari imeshatolewa na wataalamu wa TANESCO. Kwa hiyo Mama Samia Suluhu Hassan ametekeleza mradi mkubwa sana wa bwawa la Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwa zaidi ya shilingi trilioni 6.5, mradi unakwenda kukamilika. Mradi wa pili mkubwa.
Ambao watu wengi walikuwa hawaamini kama Daktari Samia Suluhu Hassan anaweza akaukamilisha ni mradi wa standard gauge, treni ya mwendo kasi uliokuwa unagharimu awali trilioni 7.3. Hivi ninavyoongea ndugu zangu, tayari treni inatoka Dar es Salaam inakwenda Dodoma, inataka kutoka Dodoma kwenda Kigoma, itatoka Dodoma itakwenda Mwanza. Na ndugu zangu, ile sio treni, ile ni ndege ya chini ya ardhi. Siku moja nilikuwa na katibu wa chama Comrade Ame hapa, ananiambia, mwenyekiti, unatambua kesho saa 4 tuna kikao cha kamati ya siasa? Alinipigia saa 6 usiku, na wewe saa hizi uko Dodoma mwenyekiti, au tukighairishe? Nikamwambia katibu, mama keshafanya mambo. Akasema nimeshaelewa, utafika. Ndugu zanguni, nimetoka Dodoma saa 11:30, nimeingia Dar es Salaam saa 2:30 asubuhi. Mwendo wa masaa mangapi? Masaa 3. Nimefika pale Dar es Salaam nikachukua bodaboda mpaka airport. Nafika airport naingia ndani ya ndege saa 3:30. Siku ile ile ndani ya masaa 5 kutoka Dodoma natua Mafia. Nashiriki kikao cha kamati ya siasa. Wakati zamani kutoka Dar es Salaam kwenda Dodoma ni masaa 9 mpaka 10. Leo kutoka Dodoma kwenda Dar es Salaam ni masaa 3 kupitia treni ya mwendokasi. Taifa linasonga mbele kiuchumi, taifa linasonga mbele kwa maendeleo. Bwawa daraja la Busisi kama mnavyofahamu, mama ameshalizindua tayari limekamilika. Nchi nzima hakuna eneo ambalo mradi wa TARURA wa barabara ama mradi wa REA wa barabara haujafika nchi nzima. Mama Samia Suluhu Hassan kwa Watanzania anastahili heshima ya kipekee. CCM oye! Daktari Samia Suluhu Hassan kwa Watanzania anastahili heshima ya kipekee. Hivyo niwaombe ndugu zangu Wakungwi, niwaombe ndugu zangu wa Bareni, niwaombe ndugu zangu wa Mafia, ifikapo tarehe 29 mwezi wa 10 Oktoba, asibaki mtu nyumbani, wote twende tukapange misururu kwenda kupiga kura kumpa heshima Daktari Samia Suluhu Hassan. CCM oye! CCM oye! Ifikapo tarehe 29 wananchi wote, asibaki mtu nyumbani, na niwape maagizo na maelekezo viongozi wa vijiji na vitongoji watokanao na CCM, niwape maagizo na maelekezo mabalozi wote wa CCM, niwape maagizo na maelekezo wajumbe wa kamati za mabalozi wote, ifikapo tarehe 29 twende tukawatoe watu nyumbani, wende wakapige kura kwenda kukichagua Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Chama kimetoa nyenzo, chama kimetoa baskeli kwa kila balozi. Uongo kweli? Ili nini? Ili kuharakisha safari za balozi kwenda nyumba kwa nyumba kumpeleka mtu kwenye boksi la kupiga kura. Chama kimetoa vipando kwa wenyevi, kwa makatibu wa chama wa kata zote. Chama kimetoa vipando kwa makatibu wa jumuiya zote za chama kata zote. Ndugu zangu, hizo sio bodaboda, hizo pikipiki sasa, kuanzia sasa zinatakiwa zifanye kazi ya chama, kazi ya kwenda nyumba kwa nyumba, mtu kwa mtu, uvungu kwa uvungu, sura kwa sura, kwenda kuwashawishi wakichague Chama cha Mapinduzi. CCM oye! CCM oye!
Kidumu Chama cha Mapinduzi! Tengeneza halmashauri ya wazalendo, halmashauri ambayo kila single cent itokanayo serikali kuu, kila single cent iliyokusanywa katika vyanzo vya ndani vya mapato itakwenda kwenye miradi ya maendeleo, itakwenda kuwaletea wananchi wa Mafia maendeleo yao. Kwa hiyo ifikapo tarehe 29, twendeni tukakichague Chama cha Mapinduzi. Kuna mtu mmoja akaniambia, mwenyekiti, vyama vimekwisha, mbona vyama vyenyewe vimekuwa kama vinyonge? Tukamjibu kutokana na maelekezo ya Daktari Samia. Daktari Samia ametuambia mdharau mwiba mguu utatende, mdharau mwiba mguu utatende. Kwa hiyo uchaguzi huu Chama cha Mapinduzi kinakuja na nguvu ile ile, kinakuja na uwezo wa kupambana ule ule, ili kuhakikisha kwamba chama hiki kinashinda uchaguzi huu na kinaunda serikali. CCM oye! Baada ya kuyasema maneno haya, niwashukuruni sana kwa kunisikiliza. Niombe sasa nimlete Comrade diwani mtarajiwa